Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Manara TV. Leo ni tarehe 31, ni siku ya mwisho kabisa katika mwezi Julai. Tumekutana hapa katika zilizojiri. Niko na Abdullah Mkeyenge pamoja na Almas Pablo. Mimi naitwa Ali Upuju, niweze kuwakaribisha ndugu zangu. Vipi? Kwema kabisa?
Fresh.
Tunamshukuru Mungu.
Mambo yanasemaje?
Safi kabisa.
Poa kabisa.
Salama kabisa.
Salama.
Salama.
Kuna baadhi ya watu jana waliweza kupata furaha. Walisema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Fiston Kalala Mayele. Leo katika zilizojiri nataka tuweze kujadili kwa ufupi. Abdullah Mkeyenge, thank you ya Fiston Kalala Mayele iliweza kuchukua taswira kubwa sana muda mrefu. Kuna baadhi ya watu waliweza kuwa na tathmini ya kusema kwamba Mayele lini ataagwa. Jana tumeweza kuona kupitia ukurasa wa Dar es Salaam Young Africa na wameweza kuthibitisha kwamba Mayele ameondoka, ameelekea Pyramids.
Thank you ya Mayele jana usiku ni taarifa mbaya kwa Yanga, lakini taarifa nzuri kwa wapinzani wote wale wa Yanga.
Okay.
Kwa sababu mpinzani anapoondokewa na mchezaji wa daraja la Mayele, kuna hatua moja, mbili, kama sio tatu mpaka tano ambazo alikuwa anarudi nyuma.
Muhimu.
Kwa hiyo kwa wapinzani ni kigeregere ama kwao ni furaha, unajua, kwa sababu uwepo wa Mayele ilikuwa ni unatengeneza fear factor kwa mpinzani ambaye labda akienda kucheza na Yanga mnaweza mkacheza kila kitu mkafanya vile labda kinavyotakiwa, lakini klasi ya Mayele ikaja ikaamua mechi.
Okay. Furaha.
Na mara kadhaa kuja tumekuwa tukiona mara mwisho Mayele ameamua mechi, nadhani tuko pale Elite kwenye mechi ya nusu finali ya Singida Big Star dhidi ya Yanga.
Yeah. Yanga.
Mechi ilikuwa ngumu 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 ngumu. Mayele anaingia tachi ya kwanza, Yanga anapata goli na goli lenyewe alifunga yeye. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu ambaye kwanza alikuwa anaongeza pia confidence kwa wachezaji wenzake kwamba inawezekana, anaongeza confidence kwa mashabiki kwamba inawezekana, na tunasema haifiki mwisho mpaka iwe mwisho.
Kwanza. Sawa sawa, tunaweza. Mpaka iwe mwisho.
Kwa hiyo Mayele alikuwa amejenga kitu cha namna hiyo ndani ya timu. Kwa hiyo unaposikia Mayele ameondoka kwa mpinzani kwake ni kigeregere, lakini kwa wanayanga tuna sawa, unapokea ama tunapokea hizo hiyo thank you yake, lakini thank you ambayo unapokea unajiuliza sasa anafanyeje?
Sawa.
Yeah.
Almas, thank you ya Mayele jana, unahisi imeweza kuathiri vipi mashabiki wa Dar es Salaam Young African katika namna moja au nyingine? Tunaona tunaelekea siku ya Mwananchi kwanza hakuwepo.
Ni kweli.
Tunaona kwamba wachezaji waliweza kupambana, wachezaji wapya na wale ambao wa zamani waliweza kuonyesha kwamba hii ni timu yetu mpya pasipokuwa na Mayele. Tunaelekea ngao ya jamii mkoani Tanga bila Mayele, unawaonaje mashabiki wa Dar es Salaam Young African, wameipokeaje kutokuwa na Mayele katika timu yao?
Shukran sana Ali Upuju. Kwa upande wangu labda niseme hivi, Fiston Kalala Mayele, swala la yeye kuondoka na kutambulishwa siku ya jana Pyramids lilikuwa swala la muda tu.
Okay. Okay.
Mashabiki wengi sana wa Young Africans walikuwa na ile hali ya kujua kwamba hatutokuwa na Fiston Kalala Mayele. Especially tukumbuke katika siku ya Mwananchi tarehe 22 katika uwanja wa Mkapa, tulipoona Mayele tu hajatambulishwa wala hajaagwa, basi wengi wao walikuwa na ile taswira tunasema kwamba Fiston Kalala Mayele sasa tayari hayupo na sisi.
Mkapa pale.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewaumiza kwa namna moja ama nyingine, kwa kujua rasmi sasa Fiston Kalala Mayele hayupo na sisi. Lakini Abdul Mkeyenge, mimi niweze kusema kwamba naona kama ni nafasi sasa kwa Kennedy Musonda kuonesha kitu fulani ambacho tunajua Mayele ni complete package.
Okay.
Alikuwa anafanya kila kitu ambacho striker yoyote katika mpira wa sasa hivi anaweza kukifanya. Kwa hiyo ni muda ambao kabla striker mpya ambaye amesajiliwa na Young Africans Kanoni hajafanya chochote, basi labda tuanze kumpa mahesabu yoyote mchezaji huyu wa Young Africans Kennedy Musonda kuanzia kwenye ngao ya jamii.
Hafiz. Lakini ni kwa kuongezea Pablo, ni viatu vigumu.
Hapo hapo.
Mimi nadhani hata huyu Hafidhi Konkoni
Ndio.
Konkon.
anapaswa kuwa Hafidhi Konkoni, hapaswi kujivesha vazi la Mayele.
Okay.
Mimi nadhani kwake huyu ndio kuna pressure kubwa kuliko hata kwa Kennedy, kwa sababu Kennedy alikuwepo last season na Yanga, unajua kiko alichokionyesha of course ni kikubwa, ni
Akaonyesha kitu ambacho hata sio kikubwa. Yeah, okay.
Ni kweli, ni kweli.
kikubwa. Kipo alichokionyesha, pressure kwake haitakuwa kubwa.
Sawa sawa, sawa sawa.
Shida inakuja kwa huyu Hafiz Konkoni kwa sababu watu wanajua ameondoka Mayele, amekuja Hafiz Konkoni.
Konkon.
Ni ngumu kutenganisha kuambia watu wasiseme Hafiz ndo mrithi wa Mayele kwa muda huu,
Kwa muda huu.
Kwa hiyo unataka
kwa sababu ngoja nikwambie, Mayele alivyokuja, hata kama angefanya vibaya isingekuwa na makelele, kwa sababu hawa watangulizi wake nyuma hakuna alifanya vizuri, kwa
Na kipindi
Kabisa.
sababu
Mayele anakuja jina la Makambo ndo lilikuwa limemziba kabisa.
Ilikuwa kuja, ilikuwa kubwa.
ilikuwa kubwa, lakini tayari alivyoondoka Makambo wakapita kama washambuliaji wanne watano Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama nakumbuka alikuwa ni Mgana yule Sapong,
Sapong.
Sapong kapita hapo.
akaja kina Juma Balinya, wakaja Signe Ulikobu,
Kuna Sydney. Sydney uliko.
Yikpe.
Yikpenyimie, wakapita basi kama watano mpaka sita, hakuna ambacho amekifanya.
Ndio, wamepita wengi sana. Ndio.
Wamekifanya.
Ni kweli.
Kwa Mayele amekuja hakuwa na deni kubwa la hivyo.
Kuna Balinya yule.
Yaani Mayele aliyekuja Tanzania sio Mayele aliondoka Tanzania.
Okay.
Kwa Mayele alikuja Tanzania hakuwa na deni hapa hata kama angefanya vibaya. Lakini ameondoka ameacha deni kwa mtu ambaye, kwa sababu juu sasa hivi stoka anakuja kama Hafiz Konkoni same kabisa, labda kupress kawaida, anakosa.
Ameacha. Anaingia sasa.
Lakini
Kwa Mayele pale tunajua tulivyo.
ndio, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mkunga pamoja na Almas kwamba pressure ambayo atakutana nayo bwana Konkon inaweza ikawa ni kubwa katika namna ambayo ya kimpira kawaida.
Ndio.
Pressure lazima akutana nayo kubwa.
Yaani hapo hatuwezi kusema inawezekana. Yaani pressure ni kubwa kweli kweli, kwa sababu hauwezi kurudi miaka miwili au mwaka mmoja nyuma. Unarudisha tu miezi kadhaa. Kitu gani hasa Fiston Kalala Mayele ameifanyia kuanzia katika mashindano ya kombe la shirikisho mpaka kwenye ligi?
Amekifanya.
Tunamuongelea Mayele ambaye ndiye MVP wa msimu uliopita. Tunamuongelea Mayele ambaye ndiye mfungaji bora katika mashindano yote NBC pamoja na kombe la.
Mfungaji bora. Pamoja na shirikisho.
Kwa hiyo Konkoni ambaye kwa sasa ni anachezea klabu ya Young Africans amebeba kitu kizito sana, kitu ambacho mashabiki wengi wa Young Africans wanatumaini kwamba anaweza kuwavusha katika hiki kipindi ambacho bado Mayele yupo mioni mwao. Lakini kitu kizuri zaidi bwana, mashabiki wa Yanga nadhani wanakifurahia, Pyramids anashiriki kombe la shirikisho na Young Africans ni klabu bingwa.
Yeah, okay.
Kwa mwaka huu hawezi kukutana na Mayele.
Hawezi kukutana.
Kwa hiyo ni kitu kidogo ambacho kidogo kinawafurahisha na kinawapa moyo.
Labda turudi hapo.
Ndio.
Tunaona Skudu amekuja amegewa jezi namba 6 Makudubela.
Makudubela. Yeah.
Ama piano boy wanamuita.
Na kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasema kwamba Skudu alipokuja si katika jezi ambayo alikuwa anatarajia, lakini kwa sababu aligewa na uongozi akasema siwezi kukataa, umeelewa eh?
Ndio. Ni kweli. Na ni mara yake ya kwanza.
Namba yake ya kwanza.
Ndio.
Je, inakuwaje bwana Konkon akija hapa akitua akagewa jezi namba 9? Mkunga, unaionaje?
Unaweza ukakataa kwa sababu sio kila mtu anaweza kawa anakubali. Watu wengine wakichaguliwa jezi wanakataa, na watu wengine labda huwa wana demand kutaka jezi fulani wanakosa.
Okay.
Ngoja nikukumbushe kitu. Cristiano Ronaldo wakati anakuja Manchester siku ya kwanza kutoka Sporting Lisbon, kocha akataka kumpa jezi namba 7.
Yeah. Yeah, kutoka Lisbon.
Bwa mdogo kwa sababu na mimi nataka nivae jezi yangu namba 28. Ndio kana Sporting Lisbon. Ferguson akasema hapana, wewe unapaswa kuvaa jezi. Lakini bwa mdogo ameenda jezi namba 7. Nadhani tunajua nini ambacho Ronaldo maana so Manchester Ronaldo kaenda kufanyia mpira.
Alienda kukifanya, yeah.
Na licha ya Ronaldo, mfano mfupi kwa tunavyomuongelea Fizi Konkoni kwa sasa hivi, sijajua, lakini mazoezi tunaona,
Unajua?
Okay.
tunamuona Gael Bigirimana anavaa jezi namba 9. Sasa maswali ni mengi sana. Ina maana kuanzia msimu ujao Gael Bigirimana ataivaa ile jezi ama atamwachia Konkoni?
Kwanza mimi siamini kama Gael anaweza akawepo Yanga msimu ujao. Mimi binafsi siamini.
Kwa hiyo katika maono yako unahisi Bigirimana sasa hivi yuko Avic Town kwa ajili ya nini?
Kama ambavyo nilimuona Bernard Morrison kwenye kempu ya Yanga na amekumbatiana
Okay.
Na ndio na Skudu.
Mkude na Skudu Makudubela, namuona katika picha hiyo.
Kwake tofauti, kwake kuna tofauti.
Au labda
Morrison alionekana akiwa na jezi na jeans.
Ndio.
Yule ameonekana akiwa full package mazoezini.
yani kama Msuva ambavyo alivyoendaga kipindi cha nyuma Avic Town.
Ndio.
Yaani jinsi ilivyo, sio ngombe kitu kapi. Gael amecheza Yanga. Labda amekuja Tanzania na shida zake za wiki mbili wiki tatu hapa, labda si vibaya kwenda pale Avic Town kwenda kufanya
Kwa hiyo
Kuna
mazoezi.
naamini kwamba katika msimu ujao hatuwezi kumuona Gael.
Mimi siamini, na naomba ni mtu wa mwisho kuamini Gael Bigirimana atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga.
Nahisi ni katika scenario ambayo isha kumkuta Cristiano Ronaldo.
Ndio.
Alizungumza na Florentino Perez kumwambia kwamba sipo Madrid, ila naomba katika kipindi hiki cha pre-season
Ndio.
Alipoondoka Manchester,
niungane, alivyoondoa, niungane na Madrid kuweza kuja kufanya kujiweka tayari.
kujiweka tayari.
Ushafahamu? Na ndio kipindi hiko ambapo labda alikuwa anatafuta timu ya kwenda kuhamia, labda katika maono hayo.
Mimi siamini kwa sababu
Lakini
Kwani ndio
ukipiga mahesabu ni kama Yanga wachezaji tayari wameshaenea.
ndio hicho nilichotaka
Okay.
Unajua?
Okay.
nifahamu.
Kwa hiyo ndani ya Tanzania timu pekee alocheza ni Yanga na hajaondoka ile toka spini, unajua zile.
Ndio.
Kwa ugomvi, ya sawa sawa.
Ugomvi wala hajasikika chochote.
Yaani ni kama leo hii unavyosikia labda Simba kwa mazoezini. Alafu kwa labda Emmanuel Arnold Okwi. Sio kama labda aliwahi kufanya vitu vikubwa na Simba, lakini ndio sehemu pekee ambayo akienda yeye anapokelewa, atapewa sare za mazoezi, atapewa hata muda kucheza mazoezi na wachezaji, hamna shida.
Okay.
Lakini ukiniambia kama Gael atakuwa Yanga msimu ujao, mimi naomba ni mtu wa mwisho kwa mimi.
Okay, labda tukiachana hapo hapo na Gael Bigirimana. Swali langu la mwisho kabisa katika hii issue ya Dar es Salaam Young African pamoja na Fiston Kalala Mayele. Dirisha la usajili.
Leo.
Dirisha la usajili tunazungumzia leo.
Pazia lile.
Leo.
Je, Yanga mnaionaje, wamemaliza usajili au bado kuna pengo ambapo wataelekea kuweza kufanya
Nalipitisha.
Mimi nadhani upuju ni swali ambalo liko zaidi kwa kina Ali Shabani Kamwe.
nyongeza?
Kamwe.
Okay. Sisi tunakaa katika sehemu ambayo
Kwa sababu sikiliza, katika picha ya mbele sisi tunaamini Yanga shamaliza kusajili
Kwa sababu tunaona. Tunaona. Washamaliza.
Okay.
bila hatujampigia hesabu ile Afizi.
Okay.
Sio unaelewa?
Sawa sawa.
Ni kweli.
Lakini Afizi huyo.
Huyo hapo.
Mimi ninachokiona usajili pekee ambao labda nautarajia kuona dirisha linafungwa leo.
Ni leo.
Yeah, leo.
Leo saa 6 usiku.
Leo usajili ambao pekee mimi nautarajia kivyo vyote utakuwepo na tutauona ni usajili wa golikipa kutoka Simba. Yaani huo hauna namna.
Okay.
Hauna namna.
Okay.
Kwa sababu inatajwa kwa sababu afisa habari wa klabu wa Ahmed Ally ameshathibitisha kama nani Jefferson Luis amepata injury na kipa namba 1 katika timu Aishi Manula naye ana injury. Kwa hiyo timu sasa hivi inabaki na makipa
Oi. Ali Salim.
Ali Salim na Feruzi Teru. Simba aenda kushiriki mashindano hayo matano.
Matano.
Wana Super Cup, wana Champions League, wana NBC, Azam Sports Federation, Mapinduzi.
Mapinduzi.
Hauwezi kwenda katika hayo mashindano kwa kutumia makipa wale wawili.
Una makipa wawili.
Lakini hapo hapo Mkeyenge, hii vita ambayo inahusishwa klabu ya Simba pamoja na Kitayose kumgombania golikipa kutoka Nigeria, sijajua imekaaje, lakini tunahesabu masaa sasa kabla dirisha halijafungwa. Kwa asilimia kadhaa tunaona kama Simba tena anaenda kumpora mtu Tonge.
Sijajua kama ni kipa wa Nigeria ama atakuwa kipa wapi.
Lakini si unaziona tetesi zipo.
Tetesi ziko mtandaoni. Sijui atakuwa ni kipa wapi. Lakini kitu pekee kama nina uhakika nacho, Simba atasajili kipa kabla ya saa 6 usiku.
Lakini hapo hapo turudi kwa Luis Jefferson. Ni katika namna gani ambao ulifanyika mchakato wa kwenda kumsajili pasi na kujua kama huyu ana matatizo, labda ana injury, labda ni hamstring au labda ana matatizo ya ankle?
Yule amekuja Tanzania ama tuseme amejiunga na Simba kwa sababu aliposajiliwa kuja hapa.
Kwa sababu Tanzania yule hajatua bado.
Bado
Amejiunga na Simba. Amejiunga na Simba akiwa ana injury. Injury ameenda kuipatia
Uturuki.
yani ametonesha
katika uwanja wa mazoezi.
Okay.
vidonda.
Unajua? Labda kama unavyosema Pablo ametonesha vidonda.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa chaguo zuri kwa maana klabu, lakini ndo tayari mnaenda kwenye tournament ambazo ni very crucial. Alafu sasa mkitazama injury mlizokuwa nazo tunaweza kusucceed kwa sababu aishi miezi 4 na huyu jamaa pia miezi 4.
Msimu yani nusu msimu wote unakatika.
Kwa hiyo katika namna ambao Simba maamuzi yao wanataka kwenda kuyafanya ni kuachana naye kabisa au kutafuta goalkeeper wa mbadala kwa muda.
Itakuwa ni kuachana naye, yani itakuwa ni kuachana naye.
Sidhani kama Simba wanaweza kukubali kubaki na magolikipa zaidi ya wanne ambao katika hao wanne wawili tayari ni injuries wote wabaki nao na nini. Kwa hiyo hapo labda ni busara zitumike, watafute namna ya kuachana naye ili tuweze kupata ushindani bora sana msimu huu. Maana ukiongelea kwenye usajili pale ndani Simba kuna vyuma kweli kweli. Ukiangalia tu pre-season zile mechi zinaeleza ni kwa namna gani kuna utofauti, sio Simba peke yake. Hatujamgusia yani Litombo Bangala.
Yani Kilitombo Bangala na kina Faisali.
Ukiangalia midfield ya Azam kuna taswira inakujia kichwani kwamba hauwezi kukaa na ukatabiri kama miaka minne mitatu nyuma kwamba msimu ujao Simba anachukua, msimu ujao Yanga anachukua. Kuna kitu kinakujia kwamba Ishakuwa predictable kwa sababu kuna Akaminko, kuna Faisal, kuna Bangala.
Imeshakuwa ni predictable.
Ukija Yanga pale kuna Ucho, kuna Mkude, kuna Shuabui. Simba usiseme.
Lakini takriban misimu mitano hapo hapo nishaye kuzungumzaga katika mahojiano moja na CEO wa Azam Popati, nilimuuliza kwamba Katika usajili ambao kila katika pre-season Azam ukiwa anafanya property kama yeye huwa anaingia deep, anasafiri nchi mbalimbali, ushafahamu, Afrika Magharibi anaendaga kuweza kuangalia, umeelewa, kuweza kuangalia wachezaji wakali, huwa anapata wachezaji, lakini ishafikaga ligi kuanza katikati ya msimu kuelekea labda mzunguko wa pili, sasa pale
Ndio. Ametembea sana.
Mimi nikujibu kitu.
ndo maji yanajitenga na mafuta na yanajitenga.
Yanajitenga na mafuta. Yaani vitu viwili vinakuwa katika kila sekta yake.
Ngoja nikujibu kitu. Kuna usajili proper wa Azam unakaa hapa.
Okay. Okay.
Ndio.
Alafu huku kulia kuna usajili proper wa Azam.
Okay.
Alafu kushoto kuna siasa za mpira wa Tanzania.
Lakini hapo hapo Mkenge, tuna dakika 3 tuweze kumaliza hii.
Ndio.
Tujadili kwa ufupi tu ni kwamba usajili kwa nini unafanyika proper ule wa mwanzoni kuweza kuonyesha kwamba sisi tunaweza tukufanyaje.
Siku zote Azam hajawahi kusajili wachezaji wabaya. Trust me.
Sasa inakuwaje pale inapofika kwamba katikati
Wengine wanasema
Ndio maana ukatishaji.
ya msimu kuelekea labda mzunguko wa pili? Kwa siasa inakuja inaharibu mpira.
Kuna usajili proper wa Azam. Alafu kuna siasa za mpira wetu.
Kuna siasa pia. Lakini pengine ndio
Mimi naamini Azam wanafanya vibaya, sio kwa maana labda wanakosea katika kusajili, kwa sababu ukitazama hata lineup ya Azam kuna wachezaji wangapi ukiwatoa pale na kuja kupata nafasi katika vikosi vya Simba na Yanga.
ni kweli.
Mara zote nne ambazo Simba alichukua ubingwa katika ligi kuu, uti wa mgongo ulikuwa ni wachezaji ambao kutoka Azam: Aishi,
Okay.
Erasto, Pacome,
Bocco kapteni, Erasto, Shomari, sio umeelewa?
wengi sana. Ndio.
Huo ni uti wa mgongo wa Azam ambao ulikuwa ndani ya Azam ulipata ubingwa mara hii.
Mara moja.
Kutokea hapo ubingwa utafuta kwa tochi.
Lakini hapo hapo tunaona misimu miwili labda na msimu uliopita hii Azam inakuwa inapania hizi timu mbili tu Kariakoo.
Shida sio kupania.
Shida
Ngoja nikwambie kitu.
ndio.
Viko vitu ambavyo tunapaswa hapa kuvizungumza mbele ya kamera,
Sawa sawa sawa.
lakini viko vitu ambavyo tunavijua hatupaswi kuvizungumza mbele ya kamera.
Chini ya kapeti.
Kamera.
Ndio.
Baki na hiyo mdogo wangu.
Unasema?
Itakusaidia.
Mara mwisho unasema?
Bwana.
Viko vitu tunavyovijua tunapaswa kuvizungumza mbele ya kamera, lakini viko vingine tunavyovijua hatupaswi kuvizungumza mbele ya kamera.
Ndio.
Baki na hiyo mdogo wangu.
Na watu wanajiuliza msimu unaenda kuanza, hatutoona hivi, hatutoona hivi. Tushuhudie kitu gani? Maana Chama na Miquissone wanataka kuuziana style.
Wataka wagane. Kwa kuna mmoja anachukua hii, alafu mwingine afanye hivi.
Wagane. Basi na Chama anaomba mguu wake, anataka mguu kwa Miquissone, mguu ana Miquissone umesikia amemuulizaje?
Ala.
Nibaki na mguu mmoja.
Miquissone.
Bwana msimu uanze.
Bwana, asante sana mpenzi mtazamaji wa Manara TV.
Ndio.
Hii ni kipindi special kabisa cha Zilizojiri, hususan masuala ya kimichezo.
Ndio.
Nilikuwa na Abdullah Mkeyenge pamoja na Almasi Pablo au muite Pablo Almasi.
Yes.
Mimi naitwa Ali Upuju. Kikubwa tuweze kukushukuru sana, au sivyo? Tuliweza kuwa pamoja kama hapo unavyoona ni GSM Sports. Tuko hapa floor ya pili. Ukija hapa bwana unapata vitu vyote vya kimichezo.
Dundo baba.
Tukutane kesho muda na wakati kama huu, au sio?
Adibenga baba.
Bye bye.
Bye bye.